Idadi ya watu waliopoteza maisha na kufuatia ajali ya Hiace iliyotokea usiku wa kuamkia leo eneo la stendi kuu ya mabasi ya Bukoba ikitokea eneo la Kemondo vimeongezeka hadi kufikia watu 8, akiwemo mwanamke mjamzito aliyepoteza maisha baada ya kufikishwa kwenye eneo la hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera. Kutoka Kagera, Audax Mutiganzi anayo taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Kagera, Kamishna msaidizi Revocatus Malimi amesema ajali imetokea kwenye eneo la mteremko wa Mishenye katika manispaa ya Bukoba.
Mujibu wa taarifa za leo asubuhi, miongoni mwa majeruhi 8 ambao walipelekwa hospitali jana, hospitali ya rufaa, wawili hapo hospitalini, hivyo kufanya idadi jumla ya watu 8 waliopoteza maisha katika ajali hii. Lakini mpaka sasa majeruhi waliobaki wako 6 ambao wanaendelea na matibabu.
ITV imefika kwenye lango kuu la hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera na kukuta idadi kubwa ya watu ambao walikuwa wakisubiri utaratibu wa kutambua miili ya jamaa zao waliopoteza maisha kufuatia ajali hiyo. Katika eneo hilo ilikuwa vilio na simanzi kutoka kwa ndugu wa jamaa waliopoteza jamaa zao.
Wanatoka Kemondo kwenye chama naelekea mjini Bukoba.
Teza mtoto wangu, binti yangu, mtoto wa dada yangu alikuwa na mimba. Kwa hiyo tumesubiri uchunguzi wa daktari sasa hivi.
Dr. Kaigi ambaye ni kaimu mganga mfawidhi wa hospitali hiyo ambaye amekutwa kwenye vyumba walikolazwa majeruhi akifuatilia hali zao, amesema baadhi ya majeruhi hali zao sio nzuri na wengine hali zao zinaendelea vizuri.
Nazidi kuwahudumia wagonjwa pia, watu wawili tena waliongezeka wakafariki, na waliofariki hapo hospitali mmoja alikuwa ni mama mjamzito. Kwa hiyo idadi ya watu waliofariki ambao tunao sasa ni watu 8.
Kwa mimi baada ya kuwa tumefika pale roundabout, tusikia gari imetoka kule kwa Kagambo kwa spidi. Kilichofuata mimi hapa siwezi kuelewa, labda mimi kuja kujielewa nishaumia.
Tulikuwa tunatembea, tulipofika tukaona gari imegonga pikipiki, tukalia chini, ikatupitia juu.
Haya ni maeneo ya Rwamishenye ilikotokea ajali ambayo imesababisha vifo na majeruhi. Nikiripoti kutoka katika eneo hili lililo katika manispaa ya Bukoba iliyoko mkoani Kagera, mimi ni Audax Mtiganzi wa ITV.